Bwana, mbiu ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Another day, another dollar, chapter nyingine Insta story inafunguka, ladies and gentlemen, 16 January 2020 kama sio 2020. Thinkers TV hii hapa inakudropishia story zote ambazo zimemake headlines kupitia area code ya IG, Instagram, Insta story. Right now tunakudropishia. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa, Mr Information. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yako, na kama bado hakikisha unafanya hivyo, and then unabonyeza hiyo alama ya kengele hapo kupata notification kila baada ya post. Story ya kwanza leo inafunguka na story ya kwake Zaid ama Zaidayo, miongoni mwa wasanii ambao walihit na ngoma ya Wowo. Leo kupitia Twitter yake Mr Too Expensive ameweza kupost na akatweet kwamba tuwafunze hashtag mabesti zetu wawe na hashtag stamina, wasitoe hovo siri za ndani. Dongo limeenda kuwa mabest pamoja na Stamina, miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanakabiliwa na changamoto kwenye ndoa zao. Nafahamu kwamba Stamina tayari wamesha chana na aliyekuwa mke wake, na jana pia aliweza kuwafunguka mengi kwenye kipindi cha Double XL cha Clouds FM. Alizungumza vitu vingi sana, lakini yake kubwa ni kusema kwamba anahitaji kuweza kutoa somo pia kwa watu ambao hawajaingia kwenye ndoa, wafahamu kuhusiana na msichana ambaye anamuoa ni msichana wa aina gani. Kuonana na msichana tu njiani kutaka kufunga naye ndoa is not deal. Deal ni kwamba kuweza kumfahamu kinagaubaga huyo msichana ni wa aina gani and stuff like that. Another chapter Insta story inafunguka na story ya kwake Gigi Money Mihela, huyu hapa bana Gigi Money bana akiri kwamba Nigeria kumpa uroda bora kuhai kupata katika maisha yake.
Faster, baby, wahala today. Faster, eh.
Amwagika amwaga midola. Miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli Gigi Money anafurahia sasa hivi ni kumpata huyu Mnaija, na hivi juzi kati pia ilitembea headlines ya kuweza kuchambana na baadhi ya wanawake wa Niger kule kwa vile ambavyo anafanya. Yupo Dubai sasa hivi anakula maisha, anakula uroda, anakula bata and stuff like that. Kwa hiyo bana, maisha ya bongo wanasema ukiyapatiaga sometimes kuna vitu fulani hivi wanakuwa wana relax navyo. Tunahama huko tunaenda mbele zaidi na chapter ya Insta story imefunguka na story ya kwake Nipsey Hussle. Bana, tuzo za Grammy mwaka 2020 zimepanga kutoa heshima kwa marehemu rapa Nipsey Hussle ambaye alipoteza maisha pia April 2019 mwaka jana. Sasa Grammy ambazo zinafanyika nyumbani kwao pia mjini Los Angeles bado hawajaweka wazi ni kitu gani watakifanya kumwenzi pia Nipsey ambaye pia alitajwa kwenye vipengele vya vitatu: best rapper song, best rapper performance. Huko pia aliweza kutajwa pia miongoni mwa mtu ambaye ataweza kupewa tunzo ile ya heshima. Shavu la DJ pia Khalid iliweza pia kutajwa kwenye rap song performance kwenye tunzo za Grammy. So let's wait and see tuone what happened, what's trending. Naeka nukta kwenye Insta story ya leo ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa. Make sure unanifuatilia pia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Thinkers TV. On Instagram unaandika thinkers_TV na kwa ni mzuko zaidi. On YouTube una subscribe, usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa notification kila baada ya post. Big up kwako wewe, lakini pia vile vile big up kwa Peters 255. Till next time, bye bye.